Tunazungumzia baby shower ambayo aliweza kuifanya mwanadada Tanasha Donna, tunamfahamu vizuri sana. Ni mwanadada fulani hivi ambaye amekaa kisport, unaelewa eh? Mwanadada ambaye anasifiwa sana, anasifiwa sana Bongo, anasifiwa na familia yake nzima, anasifiwa na watu wengine wengi, mafans na baadhi ya macelebrity ambao wanamuona kwamba huyu dada amekaa mkao, unaelewa eh? Leo kati ya story ambayo nimekudondoshea, kwanza kabisa tukiweza kuchambua ile party iliyopita ya baby shower ya mwanadada Tanasha Donna. Ilikuwa party fulani hivi ambayo ilikuwa ni amazing sana, party ilikuwa inatisha kinoma noma. Lakini unaelewa, hii ni Bongo na mafans na baadhi ya watu ambao walikuwa wanaifuatilia ile party waliweza kudondosha comment mbalimbali ambazo sasa hivi ndio habari ya mjini na zinazua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kama hujaipata hii hapa, kwa sababu sisi ni Bongo Touch, tuna touch kila mahali hapa Bongo, tuna peruzi peruzi. Kwa hiyo tumekudondoshea hii story ili waweze kujua nini sasa hivi hasa kinaendelea. Tunaweza kuzungumzia ni bifu fulani hivi ambalo limeweza kutokea kati ya mashabiki wa Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto, pia na baadhi ya watu ambao wanamsupport Diamond kwa wanawake wote wawili. Watu wamezidi kufunguka mengi sana, mafans wameweza kuchambua ile party. Kiukweli party ilikuwa nzuri, ilikuwa inatisha kinoma noma. Tuliona Diamond Platnumz alidamsh, Tanasha alidamsh, alitupia nguo ya blue, Diamond Platnumz akatupia blue na white. Lakini kitu nilichokusogezea bana, watu wamefunguka na kusema ya kwamba si mara ya kwanza Diamond Platnumz kutokelezea vile, yani ile dress code kama imerudia, ni repetition, unaona eh? Alafu inakuwa isaundi mzuka, msanii mkubwa kama yeye, mtu mzito ambaye anaishi na mwanadada mstaarabu, mtanashati kama vile, alafu akaweza kumchagulia dress code ambayo tayari alikwishaga itumia. Utofauti umetokea tu kwa mwanadada Tanasha Donna ya kwamba ile dress code yake ya blue ni kweli ni ya kiuniki ya kipekee, lakini kwa mwanakaka Diamond Platnumz dress code alizingua. Kwa nini alizingua? Watu wakafunguka na kumwambia mwanadada Tanasha Donna ya kwamba kwa design fulani hivi kama bado anazidi kumchokonoa, ama tunaweza kusema bado anazidi kutembelea nyayo za mwanadada Zari the Boss. Wakati wa nyuma mwanadada Zari the Boss Lady aliwahi kutokelezea na yeye akiwa na mwanakaka Diamond Platnumz, ya kwamba Diamond Platnumz alivyotokelezea na Zari the Boss Lady kwenye party, aliweza kuvaa tunaweza kusema ni kama kipensi cheupe, alafu akaweza kuvaa na shati kama alivyoweza kuvaa vile vile kwenye party ya baby shower. Lakini sasa kwenye hii baby shower amevaa suruali, shati, yani ametumia dress code ile ile ambayo aliitumia kipindi ambapo alikuwa yuko na mwanadada Zari the Boss Lady. Watu wakafungua kama design fulani hivi, Tanasha mbona hivyo? Au ni mimba ndio inakuwa hivyo, unashindwa kukaa na kuunda kitu chako fulani hivi cha kipekee pekee, imekuwaje? Kwa watu wakafunguka vitu vingi sana ambacho watu walifunguka na kukizungumzia, ambacho sasa hivi ndo kimebeba mtandao mzima wa kijamii. Tunazungumzia IG, nikimaanisha Instagram. Watu wamefunguka, wamesema kwamba da, kama Tanasha unapotea, kwani unafuata nyayo za mwanadada Zari the Boss Lady? Design cha kwako, mtengenezee bebi wako cha kwako. Kwa hiyo ikashindanishwa na watu wengi wakasema, wakafunguka zaidi wakasema mbona kama Tanasha design fulani hivi kama anamfanya Diamond anachoka, yani ampendezeshi. Wakifunguka wakisema Diamond kipindi ambacho alikuwa kuna mwanadada Zari the Boss Lady alikuwa ana shine kinoma noma, alafu alikuwa anapendeza hatari. Kwa hiyo imekuwa kama style fulani hivi Diamond yuko na Tanasha, alafu anakuwa kama anafuba fulani hivi, unaelewa mtu akwambia kufuba kama umechoka choka, umekakaa ueleweki au ngai, ndio umevaa unaonekana umevaa, lakini hujang'aa wala hujachukiza, yani umekaakaa tu ueleweki. Kwa hiyo ndo watu wakawa sasa wanafunguka, wanaelezea, mafans wakaweza kuchambua sana ile party, na hii yote imetokana na kwa sababu mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, kipindi ambapo Zari alikuwa ni mjamzito, waliwahi kufanya party. Tunazungumzia white party ambayo mwanadada Zari aliweza kuifanya na mwanakaka Diamond Platnumz aliweza kutupia vile, alafu wakawa wanapiga picha sana, wakatupia katika mitandao ya kijamii, na ni picha ambazo mpaka sasa hivi bado zipo na watu wengi sana wameweza kabisa kuzioanisha kwamba Diamond Platnumz bana kama design fulani amerudia shati, lakini dress code tu ndio imefanana na ile ambayo aliweza kuvaa Kipindi alivyokuwa na mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa watu wakafunguka wakasema kabisa ya kwamba ni kweli Tanasha si mtu ambaye ana mind vitu vya watu, lakini ametumia tena dress code ambayo aliweza kutumia mwanadada Zari the Boss Lady, akamchagulia baby baba wake kipindi hicho ambacho yuko na Diamond Platnumz, tunamzungumzia ex wake Zari. Wakaweza kufunguka na kuzungumza kabisa kwamba Tanasha anatakiwa akae chini atulize akili. Ni kweli hana mambo mengi wala hajali mambo ya watu, yeye yuko na mambo yake, lakini basi style fulani hivi amweke Diamond akae mkao design fulani kama anachakaa au ndio hivyo tena, mimba inajipenda tu, yani ni mjamzito alafu anajipenda tu yeye mwenyewe, ampendi baby baba wake na vitu vingine kama vile. Watu wakafunguka vitu vingi sana, lakini story nzima na kitu kizima ambacho mafans waliweza kufunguka na kukizungumzia ni kwa jinsi ambavyo yeye mwanadada Tanasha Donna muonekano wa ile siku alikuwa ametokelezea, ni kweli amependeza, lakini bado design fulani kama wanamchokonoa chokonoa Zari the Boss Lady. Kwa watu wakafunguka wakasema kabisa ya kwamba sasa hivi bana Tanasha anapotea, alafu Zari ndiye alikuwa anamfaa sana Diamond Platnumz, alafu kwa jinsi ambavyo anavaa anavyomuweka Diamond hajang'aa, Diamond kama anapotea, alafu anakomaa anakuwa kama kibabu. Na wakati kipindi alivyokuwa na Zari the Boss Lady alikuwa bado ni kijana, anang'aa, anatunzwa, anapewa kila kitu ambacho anakihitaji. Hatukatai kwa mwanadada Tanasha pia anapewa kila kitu ambacho anakihitaji, lakini tukizungumzia kwenye upande wa kudamshi kung'aa, tunaweza tukazungumzia kwamba mwanadada Tanasha kuna sehemu fulani hivi amefeli kumpangilia dress code. Unajua dress code ndio kitu cha muhimu. Is right kwamba lazima naye angevaa blue, lakini wangedesign kitu kingine cha kitofauti ili tu isionekane kama amemfananishia na dress code ambao tayari alisha kuitumia, tunaweza tukasema hivyo. Na mwanadada Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye anaelewa nini ambacho anakifanya, na Tanasha pia ni mwanadada ambaye pia vile vile anaelewa nini anakifanya, lakini sehemu ambayo amelost na mashabiki kuona kama wanazembea, alafu kama Zari ndiye alikuwa anamfaa sana Diamond kwenye kumtunza, yani anamtunza kama mtoto mdogo, alikuwa ni Zari tu. Kwa hiyo Tanasha kama max zikapungua, watu wakafunguka na kusema kwamba anamzeesha sana Diamond Platnumz. Diamond alikuwa anang'ana, alikuwa anaendelea kuwa kijana alivyokuwa na mwanamama watano ex wake Zari the Boss Lady, lakini kwa sasa hivi anaonekana kama anazeeka, yani umri unakimbia, lakini bado ni kijana, ingawa ni kwa sababu tu hawamtengenezi, hachukui muda mwingi kukaa na kumfikiria baby baba wake. Tunamzungumzia mwanadada Tanasha, angetenga time yake aweze kumfikiria hivi huyo atavaavaje. Kwa kama style fulani watu wakafunga kusema au mlikuwa mjaandaa sana au ulikuwa umejiandaa mwenyewe. Of course ile part tukazungumzia kwa namna moja ama nyingine, uaga sana sana inatakiwa kumuhusu tu mama ambaye ni mtarajiwa wa kumpata yule mtoto, ndio maana inaitwa baby shower ambayo reality kabisa na inatakiwa ya mama, lakini friends pia wanakuwa wako pale, lakini ambaye anakuwa anaiandaa mkubwa sana na kudamshi mambo kama yale, anakuwa pia ni mtoto wa kike yule ambaye anatarajia kupata mtoto na kuitwa mama baadaye. Kwa hiyo mtoto ambaye wanamtarajia. Lakini pia ilikuwa sound mzuka kwa sababu kumbuka Tanasha hayuko single, yuko na mpenzi wake Diamond Platnumz na wanapendana mahaba, wanapeana mazito. Mwanamke ambaye ameweza kumtuliza Diamond Platnumz, si siri, ni kitu kinaonekana, ni kitu ambacho ni uhalisia. Ameweza kumfanya atulie na kutokuwa na drama ambazo alikuwaga anazifanya, hata kama anazifanya kwa sababu huwezi kuongelea wala kuzungumzia 400% kwamba yuko okay kabisa, amchiti na mambo mengine kama pale, lakini anamheshimu na aweke hadharani ya kwamba anafanya hivyo. Kwa hiyo ni vitu vingine vya kisiri ambavyo viko nje ya uwezo wetu, hatuwezi kuvizungumzia sana, lakini kwa hiki ambacho kilionekana ile siku ya baby shower, ile party ambayo ilitisha kinoma noma, ma celebrity wengi sana walikuwepo. Atuzungumzia kwamba ni mwanadada Tanasha Donna alikuwa hajatisha kinoma noma kwenye dress code, no, alikuwa amedamsha, amependeza, lakini mafans huwa wamegongelea msumari kwenye ile dress code. Akutakiwa Diamond Platnumz kuvaa vile kwa sababu tayari alisha wahi kuvaa vile akiwa na mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa hiyo inaonekana kama mwanadada Tanasha Donna bado anazidi kutembelea kwenye nyayo ambazo ameziacha mwanadada Zari the Boss Lady. Yani reality ni kwamba hawawezi kumsahau na wanaendelea kukubali kitu ambacho walikuwa wanakifanya alafu wanakisapoti. Maana kipindi kile mwanadada yule ndiye alikuwa anamdesign na akiamua kabisa kwamba baby leo tunatoka, vaa hivi. Lakini yeye mwanadada Tanasha Donna kama amekosea tu kidogo, ingawa si sana, angetakiwa kuhakikisha kwamba baby Baba wake bana anatokelezea kivingine zaidi kuliko alivyotokelezea ile siku. Ndio story ambayo kwa sasa hivi ina make headline, mafansi wakimtupia madongo mengi sana mwanadada Tanasha Donna kuzungumza ya kwamba staili fulani hivi kama bado na yeye ana lost, kwa nini asitengeneze kitu chake peke yake akae unique kama alivyo kitabia, alafu aweze kutengeneza kitu chake unique kisifanane na mwana mama watano, tunamzungumzia ex wa Diamond Zari the Boss Lady, aweze kutengeneza kitu chake peke yake peke yake, alafu kikae kimkao, alafu atishi kinoma noma. Ndo story nzima ambayo mimi nimekusogezea hapa mezani, mtazamaji wa Bongo Touch, uweze kuelewa ni kitu gani ambacho sasa hivi kina make headline na ni kitu gani ambacho sasa hivi kinaendelea katika mitandao ya kijamii kulingana na jinsi ambavyo sasa hivi inaonekana kabisa ya kwamba bado Diamond na Tanasha wanakubali vitu ambavyo alikuwa anavifanya mwanadada Zari the Boss Lady, akionekana kabisa ni mwanadada ambaye alikuwa anamfanya Diamond Platnumz kung'aa, lakini Tanasha design fulani kama anamzeesha Diamond Platnumz, maana ameshindwa kumtengeneza, alafu amekataa kumweka akae mkao ambao anatakiwa kukaa. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukiendelea kutouch na Bongo, alafu ukiendelea kuhakikisha kabisa kwamba unatoa maoni yako kulingana na hii story nilokusogezea. Je, ni kweli ya kwamba Tanasha Donna anamzeesha Diamond Platnumz ama ni mastori tu ya mafans ambao wanaendelea kudrop comment na kuchambua ile part kinoma noma, wakisema kabisa ya kwamba sasa hivi Tanasha anaendelea kumzeesha Diamond Platnumz na mtu ambaye alikuwa anamfanya Diamond Platnumz adamshi siku hadi siku ni mwanadada Zari the Boss Lady, na sifa zikizidi sana kwa mwanadada Zari the Boss Lady katika mtandao wa IG, tunazungumzia Instagram. Drop comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma, alafu pia endelea kutembea na sisi kwa sababu nia yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba wewe unahabarika, unaelimika, unaburudika, alafu unapata habari zote ambazo zinatufikia tu hivyo punde. Bye bye.